Mambo vipi? Guess what? Na uhakika kama unafuatilia mitandao ya kijamii utagundua kwamba Young D, Young Dar es Salaam mwenyewe anajiita Young Dad. Kuna changes nyingi sana likija swala zima la kutupia, na maanisha mavazi. As tunaona right now katoka kwenye, I don't know ile style niitaje, mnajua mara nyingi sana tumekuwa tukiiweka kwenye highlight. Kuna muda tulikuwa tunamuona anapotea kinoma noma, but recently tumeona kwamba amemove kwenye ule ulimwengu au dunia ya corporate. Yani anavaa kiwadhifa zaidi, ikasababisha sisi kamera zetu za Storm tuende kumtembelea tumuulize imekuwaje, je, ame strike deal gani, kabadilisha stylist au ni maamuzi? Stay here with me wakati nakuletea haya yote in front of your screen. Young Dar es Salaam.
Yep, naam.
Mambo mzima za siku kubwa ya jambo.
Shwari kabisa. Mzima. Poa. Hopefully, yeah, jambo.
Hopefully siku hizi so stylist anymore.
Mara chache nakutana naye, so sijui ya karibuni sijakutana naye.
Okay, recently nimeona umebadilika kinoma. Even one of these days nimekupost kwenye page yangu kwamba kwa artist kibongobongo sasa hivi naona umehamia kwenye side ya corporate looks completely. What's happening? What's cooking?
Not completely, lakini nimejikuta nalazimika pia na kwa sababu kazi ambazo nimekuwa nikizifanya hivi karibuni natakiwa kukutana na naingia sehemu tofauti tofauti nyingi. So mwanzoni nilikuwa kama nilivyo, kama vile tu nimetoka na style yangu yoyote, jinsi imechanika chanika nini. Sasa nikafika pale and everybody was like, huyu mtu vipi huyu amekuja, like yani unajua wewe mwenyewe unajiona uko tofauti na mazingira. So once nimejaribu kuvaa like this and I find that this cute, nimekuwa kama addicted. Siku hizi nikifika dukani naangalia moka nzuri, like, ish, this is nice. So weekend nini piga mahoodie yangu nini, I'm good.
Naomba nikurudishe nyuma. Kama unakumbuka, there was a day we were talking about your looks. Nikaa nakwambia unabidi ubadilishe muonekano kidogo. And you know what you told me? Kwamba mimi ni artist. So imekuwaje?
Si ndio, si ndo maana still bado nina nywele kama hivi nimesuka. So ni bado ni vitu vichache tu nimebadilisha, lakini bado unaona kuna ule uyoung D haujapotea, kwa sababu ukiangalia hata hizo nguo zenyewe unasema ni corporate hazijakaa sawa kama vile za corporate kawaida, zina usanii pia ndani yake. Ndio maana nahakikisha na nywele zangu ziko safi namna hii. Yani siwezi kusema nimenyoa kipara, nichane nywele kabisa, no, but somehow lazima kuwa kuna mavazi ambayo yanaendana na mambo mengi nayafanya kila siku.
Okay, anyways, nikiangalia kwenye page yako ya Instagram, hata mtu anayekuangalia right now, tumegundua kwamba yes, unafanya corporate, lakini kama kuna signature look au mark fulani hivi unajaribu kuiweka pale. As mtu akiangalia hizi hapa kama ni checker trousers nimeona unavaa, lakini hii ina pink, hii ina green, lakini shati unarudi pale pale za black. Alafu nikaona na ile kofia. Kwanza what's the secret kuhusu kofia? Maana naona kama kila mahali unaenda nayo.
Ile ni symbol ya jinsi ya aina ile ya mavazi ambayo nikivaa napenda kufungia nayo. So kwenye swala la ile trouser, ile ni Wency Joseph mwenyewe ndo alikuja na hicho kitu. Unajua mimi sio, yeah, naweza nikasema hivyo when it comes kwenye corporate hizi outfit.
Stylist wako mpya?
So for some reason yeye mwenyewe alitaka kuweka art ya yale anayovaa kila siku. So ili niwe na kitu changu unique ambacho siku zote kama msanii lazima hata ufanye nini lazima uwe umevaa in your own way. So yeah, I'm glad that you umenotice nahisi ametisha mshikaji.
Okay, mimi sijasema ametisha mshikaji. Though we love what we are seeing.